Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Unaambiwa star muziki Nigeria usiku wa kufunga mwaka 2024 kukaribisha mwaka 2025. Alifanya kitu cha ajabu sana. Haya.
Kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilometers. I don't come.
Burna Boy alikuwa na onyesho lake la usiku wa mkesha wa kufunga mwaka 2024 kuja 2025. Mwaka mpya huko katika jiji la Lagos. Sasa alichelewa kufika kwenye show kwa masaa mawili sababu muda wake ulipofika mwamba hakuwepo, kwa hiyo alichelewa kama masaa mawili hivi. Baada hapo ndipo alipanda stejini na kuanza kutumbuiza. Baada ya kufika na perform, mashabiki zake wa kiume walipanda jukwani kumkumbatia, kuvibe naye nini. Unaambiwa Burna Boy alikasirika sana na akasema hatatumbuiza tena, na kwa kweli alisimamisha show na kila mtu akarudi nyumbani. Kwa Burna Boy amesimamisha show baada ya mashabiki kupanda stejini wa kiume. Sasa nadhani kilichomfanya mpaka kukasirika ni wale mashabiki wa kiume kupanda jukwani na kutaka kumkumbatia. Kwa hiyo mwamba alianza kufikiria mambo ya PDD nini. Mwamba ikabidi ailishe show basi, na kila mtu akarudi zake nyumbani. Tuna uhakika 100% kama ni wanawake asingefanya hivyo. Sasa hebu tuambie kama wewe ndio ushalipa kiingilio kibongobongo, alafu umeenda kwenye show kwa ajili ya msanii huyo huyo ambaye amesusa kufanya show. Hebu tuachie comment yako hapo, kama ni wewe ungefanyaje? Ungedai bukuteni yako au ingekuwaje? Burna Boy, Burna Boy.
Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap.